E bwana, maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana. Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka hapa na story kwamba Zuchu bwana kamaindi kweli kweli. Kumbe bwana Zuchu kujikomentisha kwamba Ashulei aendelee tu na kazi na siku nyingine amrukia kabisa Diamond wafanye zaidi ya hicho ambacho alikifanya Mbeya. Kumbe ilikuwa ni comment tu mitandaoni, lakini kule nyuma ya pazia unaambiwa kuwa moto unawaka. Ashulei bwana salipandisha ile video, lakini baada ya muda mfupi bwana ile video akaishusha. Sasa Maimartha amepiga simu kwa Ashulei na kuzungumza naye, unaambiwa kuwa ile video Zuchu amempigia simu ya vitisho kweli kweli Ashulei na kumwambia aishushe mara moja isionekane kwenye peji yake, na Ashulei bwana akawa ameishusha ile video. Sasa Maimartha bwana amepiga simu kwa Ashulei na mazungumzo yalikuwa ni haya hapa.
Wacha tumpigie Ashley. Ashley wa WCB, Ashley yule wa Diamond, alikuwa anacheza na Diamond jamani. He. Mambo yalikuwa kwa ushahidi, mambo yalikuwa live on the stage. He. Ah, Ashley, mbona umejiachia hivyo kwa bosi wako? Jesus. Ama kwani alishia stejini? Ashushi akashuka.
Namba unayoipigia haipokelewi.
Hey. Ashley anipokelei, lakini jamani, si tulishaongea haya mambo eh? Na yeye mwenyewe nilimpigia kama ninavyompigia leo, akapokea akaongea. Jamani, au mnataka tena nirudie eh? Si tushaongea na sisi ni watu wazima, tukiongea jambo eleweni. Inasemekana watu hawa wana uhusiano, si tulishaongea? Lakini maana Ashley anavyojiachia kwa bosi wake amestaki. Hey, mbona kama umemzoea sana Ashley huyu bosi wako? Hey, jamani hey, kwani kakali yeye wacheza show hana? Hey, mtoto bila kujua hili wala lile, huyu Biashu akaenda kuiposti bwana we, simu moja tu ya Zuchu akafuta ile video. We unaambiwa kile ambacho walipanga mazoezini, walivyofika stejini wakaongeza mbwembwe. Unaambiwa madensa wenzake walibaki wameduaa. Hata kuna wakati msanii Diamond Platnumz na yeye mwenyewe alijikuta ameduaa. Basi takapompata Ashley tarejea hapa. Haya ni mambo kwa ushahidi, nikiripoti kutoka Mbeya. Ni mimi Mai wa Mai TV.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiza Maimartha hapo, huyu akaja akasema kwani ilikuwa nyimbo gani hii? Anasema mpaka akafanya haya yote. Huyu akaja akasema hiyo ilikuwa ni show na hapo ulikuwa ni wimbo wa Jeje. Huyu akasema kwamba video chafu sana hii. Huyu akaja akasema anaunga mkono kwa sababu kwamba mno na alizamilia kufanya hivyo kwa sababu kwamba dada akajiachia mno, alafu Diamond akawa ni kama akawa anaona haya. Huyu akaja akasema subiri tule mihogo kwanza Maimartha. Huyu anasema Shulei kajisahau sana kwa sababu kwamba kwa nini useme chakula changu cha asubuhi? Kwa nini useme chakula changu cha asubuhi? Anasema na nishashiba na kuta hii. Okay. Huyu akaja akasema baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Haya. Akasema kwamba sasa mtu jamani asifanye kazi kwa bidii. Huyu akaja akasema si hapo sasa. Kwa sababu kwamba sasa mtu yupo kazini, manake nini? Anasema hiyo ndoa mkewe hajui kama mume wake ni msanii. Akaja akasema hapo sasa hata we shangaa. Kwa sababu kwamba hata mwanzo alikimbilia, kwamba hata mwanzo alimkimbilia Diamond amrukie abebwe juu juu. Lakini Diamond akapotezea. Ndo akaanza kujilazalaza hapo chini. Huyu anasema dansa akajua kuonesha kipaji chake tu jamani mama yangu. Huyu anasema kwamba nilitaka kushangaa huu ushahidi wa Maimartha kweli ukoseje jamani kwenye hili sakata.
Huyu anasema ni si bosi wake jamani, alisema kwamba siku nyingine kwamba si bosi wake jamani, alisema kwamba siku nyingine amrukia kabisa. Yamekuwa hayo tena. Huyu akaja akasema mtu asijitutumue kazini kwake. Huyu akaja akasema Mungu wangu. Anasema Mungu wangu. Kwanza kwamba hii video ni nzuri mpaka pale Zuchu atakapopewa kibao kata. Anasema kwamba hii video ni nzuri mpaka pale Zuchu atakapoweka kibao kata. Okay. Huyu akaja akasema na kapangiwa chumba na huyo huyo bosi wake, ila wasanii. Huyu akaja akasema uongo bwana ulikuwepo. Huyu hapa anasema, anasemaje, ila Damai mimi napenda kweli kweli unavyoongeaga. Sasa kwamba nasikia sauti zikisema Zuchu anakuona. Huyu akaja akasema noma sana, ushetwani mwingine jamani do. Huyu anasema kwamba hata kama ni kazi hizo ni tabia za kimalaya malaya. Kwanza kwamba alafu kweli ameifuta aisee. Kwanza kwamba yupo kazini jamani. Nimeangalia video mara 7, sio kwa minyumburiko hiyo aisee. Mimi ningepiga simu moja tu, futa video na kazi huna. Huyu akaja akasema kuwa hulali mwanetu. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema it's giving ritual on the stage. Huyu akasema pia kwamba you got it. Anasema my thinking when I saw this. Huyu akasema pia kwamba huu ndo mwezi wake wa mwisho kufanya kazi hapo WCB. Ila Zuchu saa mwenzie si yupo kazini jamani. Huyu anasema kwamba au ndio maana hii wiki nzima nilikuwa naota Zuchu anamkimbiza Shulei na chainsaw. Huyu akaja akasema du. Huyu akasema pia kwamba huyu nimecheka sana, nimekumbuka movie za Wrong Turn. Hiyo chainsaw ka. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kuna mtu huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema kwamba kuna mtu alikomenti Mai lazima aseme. Mai lazima aseme. Ona sasa. Huyu akasema kwamba ametimia. Yesu Kristo anarudi jamani, tubuni na kuamini Injili na kutunza amri 10 za Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba Mungu nipe moyo kama wa Zuchu. Sasa kwamba mpaka bosi wake kasimamisha mkonga, hamna ulegevu kwenye hicho kitu cha kati. Anasema yani nyie Mungu alikiumba kwa namna yake. Hilo jina lake huyo binti ni filamu alocheza, huyu anaitwa Sridevi Kapoor. Ndo anaitwa hivyo. Anaitwa Sridevi Kapoor. Anasema Allah mraze mahali pema peponi. Mwacheni single mother anayejitafutia jamani. Huyu akaja akasema naye alijiachia sana. Huyu akasema pia kwamba Damai nilikuwa na fua nje. Anasema nimekuta misidiko yako, ulikuwa unasemaje damu kubwa. Maana kwamba sasa watu jamani wasifurahishe mashabiki bo. Anasema ndio kazi hiyo, mwacheni mtoto wa watu apambane. Huyu akaja akasema pia kwamba ila we mama hulali. Anasema unawaza tu mbea. Akasema pia kwamba video gani hizi jamani? Sasa kwamba hiyo ni kazi ya sanaa jamani. Huyu akasema pia kwamba asante my June, imekuwa poa sana.